Leo ni usiku wa tunzo. Inawezekana tukaona tumekuja kupongezana tu na tukaona kwamba tukio hili la tunzo basi tumalizie kwa tunzo tu. Hii sio tunzo tu, isionekane kama tunzo tu. Hii ni hatua muhimu ya kuona mafanikio ya kila mmoja wetu ambayo amefanya kwa namna moja ama nyingine hadi leo tunasimama tunafika hapa. Yako mambo mengi sana ambayo hapo nyuma hayakuwa yakitekelezwa kwa utaratibu huu. Leo alhamdulillah tumekuwa tumeona hapa vijana wetu wadogo. Mimi nimefurahi sana waliopewa tunzo, hata ukiangalia umri wao ni vijana wadogo sana. Hii ina maana zaidi ya uwezo wa wale vijana, lakini ina maana ya kwamba Zanzibar tuna vijana talented sana. Lakini pia inaonesha namna gani walimu wanavyoweza kuwapika hawa vijana na hatimaye wakaweza kwenda katika vilabu vikubwa. Tunayo nafasi ya kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi, kurekebisha mapungufu tulionayo na kuona yale ambayo yamejitokeza katika msimu huu wa ligi. Tukae tujadili, tutathmini, alafu tuone tunakwenda kuyaondosha kwa utaratibu gani. Ishu ukiniuliza mimi nasema ishu sio pesa peke yake tu. Pesa peke yake haiwezi kujenga kila kitu, lakini kuna taratibu, kuna nidhamu, kuna kanuni, kuna sheria. Wenzetu wanakuwa wanaangalia baada ya msimu, tunaangalia kanuni ipi ilikuwa haitupeleki vizuri, tunaibadilisha. Kanuni sio msahafu, si ndivyo jamani? Kama tunaona kuna kanuni tulikuwa hatuendi nayo vizuri, maana yake tunakaa mamlaka zinazohusika tunaibadilisha. Lakini kama kuna eneo lilikuwa halitekelezwi vizuri, tunatafuta namna bora ya kutekeleza. Na mimi nimefarijika, nimeona sasa tumekwenda mpaka kwenye app ya ZFF hapa. Kwa kweli ni hatua kubwa sana, na hapa nimeona kwamba ule ubunifu unaokusudiwa tunaanza kusogea katika hatua hiyo ambayo tutafanya. Sasa mimi nataka niwape moyo ndugu zangu wa ZFF na ndugu zangu wa bodi ya ligi. Huu si wakati wa kulaumiana. Huu ni wakati wa kuangalia mapungufu yetu tukaenda kuyatekeleza. Sisi kama binadamu hakuna jambo ambalo utalifanya 100% perfect. Mwenyezi Mungu pekee ndio ana uwezo wa kufanya hayo. Yako mapungufu, lakini kwenye hili tuna wadau mbalimbali wa michezo. Wako wachezaji wa zamani hapa, wako watu wana upeo mkubwa, lazima tuwatumie tupate mawazo yao. Tusiwakimbie hawa watu. Hawa watu lazima tuwe nao karibu. Niendelee kuwapa moyo ndugu zangu wa ZFF, lakini na bodi ya ligi pamoja na wizara. Hatua ambayo tumepiga ni hatua kubwa, lakini bado tunayo nafasi ya kuprogress mbele zaidi, ya kuona namna gani tunakwenda katika soka la ushindani. Tuangalie kitu gani kilikuwa kinakwamisha. Suala zima la miundombinu ambayo serikali tunaendelea kuifanya, niwahakikishie serikali yetu itaendelea kufanya mazingira bora na rafiki kwa wanamichezo wote Zanzibar. Nadhani mkiangalia sasa hivi kila wilaya, kila wilaya, kila mkoa kuna viwanja ambavyo standard zake zinakubalika mahala popote. Hii ni kazi ya rais wetu, hii ni kazi ya serikali yetu ya awamu ya 8, na tunaendelea. Yale mengine mnayoyasikia sikia tuachieni sisi. Nyinyi wana michezo subirini viwanja. Sisi hatutarudi nyuma kwa sababu watu wanasema hivyo. Nadhani mmeona hali ya Fumba. Fumba tunataraji inshallah mambo yakikaa vizuri mpaka mwezi Disemba mwaka huu tunategemea uwanja utakuwa umekamilika. Na nadhani nyote mnafahamu kwamba capacity ya uwanja ule ni watu 36,500. Wachezaji Zanzibar walikuwa wanaenda kucheza ligi ya Premier League, wakitoka wale ambao wanavaa jezi nyeupe haijulikani rangi kabisa kabisa, haijulikani rangi, wanacheza kwenye tope. Lakini leo kwa kweli ni standard ambayo Daktari Hussein Mwinyi ameheshimisha Zanzibar.
Lazima wanamichezo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tujipongeze wanamichezo kwa sababu rais asingefanya kama angeona hakuna haja, lakini ameona kuna haja ya Zanzibar, kuna haja ya kusaidia katika sekta hii, lakini kuna haja ya vipaji. Ndugu zangu, sasa hivi michezo si michezo kama ilivyo tu. Michezo ni ajira.